Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Madini Doto Mashaka Biteko amesema kwa mara ya kwanza Baraza la Mawaziri litapitisha mikataba mikubwa mitatu ya uwekezaji kwenye madini. Akizungumza na waandishi wa Mwananchi Communication Limited katika mahojiano maalum jijini Dodoma, Biteko anasema.
Kuna watu wengine hawapendi kitu kipya kitokee. Kwa hiyo wako waliozungumza maneno, sheria hii mlioianzisha itakimbiza wawekezaji. Bahati nzuri ikawa very wrong kwa sababu wawekezaji wameongezeka sana wanaotaka kuja kuwekeza kwenye madini. Unajua toka miaka ya 90 kwa mara ya kwanza tunakwenda kusaini leseni kubwa sana za uchimbaji wa madini SML, Special Mining Licenses, na ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali ambazo zinatolewa na Baraza la Mawaziri. Sasa tumeanzisha free carried interest, watu wengine wasingependa, lakini tulitaka nchi ipate 16% ya share. Unajua haya madini ni ya kwetu, lakini akisha kuchimbwa yanakuwa ya mtu. Sasa tunataka kila mahali penye uwekezaji 16% iwe ya serikali. Tumeongeza kodi inayoitwa kodi ya ukaguzi ya 1%. Tumeongeza mrabaha kutoka 5% hadi 6% ili tuweze kuongeza manufaa. Sasa haya yote ukienda kuangalia, kuna watu wengine watakuonyesha kwamba hili ni jambo gumu, haliwezekani, mtakimbiza wawekezaji, lakini serikali hiyo hiyo imekuwa flexible. Ziko sheria nyingine tunazirekebisha kwa sababu ya kadri tunavyoendelea kufanya tunagundua kweli kuna ugumu, na hii ni serikali ya watu, tunarekebisha ili watu waweze kupata manufaa. Mimi nasema tu kwamba changamoto za utekelezaji kwa kweli hazipo. Tuna changamoto za kimtazamo, ambao mtazamo mwingine sio wa kwetu wenyewe, ni mtazamo wa kutengenezwa. Kuna watu wanatengeneza uoga ambao kwa kweli ukienda kuangalia huo uoga wala hauna maana yoyote. Mtu anakuambia kwamba kwa sheria hizi mlizonazo nataka nikuhakikishie ni kwamba mtu atakayewekeza kwenye madini hatapata faida, lakini mapato yameongezeka, uwekezaji umeongezeka, kila kitu kina boom kwa sasa. Muhimu ni kwamba lazima tukubali kitu kipya kimeingia, tufanye marekebisho tuweze kuongeza tija kwa nchi. Hilo la special mining license nimeeleza kwamba tunayo maombi matatu ya special mining license. Na unajua special mining license ni uwekezaji ambao unaanzia dola milioni 100. Kwa sheria mpya uwekezaji huu hautolewi na waziri. Leseni yake inatolewa na baraza la mawaziri.
Kuanzia kiasi gani ambayo inatakiwa itolewe na baraza la mawaziri?
Na ni leseni ya uchimbaji mkubwa SML, inaitwa special mining license. Sasa hizo special mining license kwa sasa ambazo ziko maombi yake tumesha process yako matatu. Na special mining license za namna hiyo hatujazitoa kwa muda mrefu sana. Inaweza kuwa inakumbuka ziliwahi kutoka kama mwaka 2000, lakini zenyewe hazifanyi kazi. The SML zinazofanya kazi ni zile za migodi mikubwa kama ya Bulyanhulu, Buzwagi pamoja na nani huyu North Mara. Sasa hizo ndizo ni aina ya uwekezaji wa namna hiyo, uwekezaji mkubwa ambao unaanzia dola milioni 100 za Kimarekani.
Ndio hiyo ni aina milioni 100.
Sasa wako watu ambao wameomba kuchimba sasa kwa uwekezaji wa namna hiyo wenye kuanzia dola milioni 100 ambao nimesema mchakato wao tunao, tumepeleka tayari kwenye hatua mbalimbali kwa ajili ya kupewa leseni. Sasa sitaki kuzungumzia mchakato kwa sababu ni jambo la ndani, lakini nataka niwahakikishie kwamba tunayo maombi matatu ya watu ambayo wanaomba special mining license kwenye kipindi hiki ambacho kuna sheria hizi ambazo watu walikuwa wanasema ni mbovu ambazo tutazitoa. Sasa wawekezaji wameongezekaje?
Sorry, so mheshimiwa, kabla ya kwenda kwenye swala la uwekezaji hilo hilo pia nataka kujua sasa ni wawekezaji au kutoka wapi?
Nje ya nchi. Hao wote ni nje ya nchi. Ni nje ya nchi. Muhimu ni kwamba hawa ndio ambao sisi kama wizara tumejiridhisha kwamba wamekidhi vigezo vyote na wanastahili kupewa special mining license. Na hatua mbalimbali zimeshapitiwa, wako hatua ya juu sana na nadhani ni hatua ya mwisho. Ikimpendeza Mungu, kama mabadiliko yatatokea muda si mrefu, hizo leseni zitatoka. Na wanazungumza wawekezaji kuongezeka kwa msingi mmoja. Kwanza ninaangalia interest za watu wanaotaka kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Miradi mikubwa ambayo hatukuwahi kuwa nayo, sasa hivi watu wameonyesha interest ya kuja kuwekeza. Kule Kabanga Nickel, zaidi ya watu 9 baada ya retention license ile kurudishwa serikalini wanataka kuwekeza kwenye nickel.
Ukienda kule Ngwena kuna watu wanataka kuchimba rare earth, ni uwekezaji mkubwa zaidi ya milioni 100. Tuna shida na watu wa Panda Hill ambao wanataka kuwekeza kwenye uchimbaji wa niobium, madini ambayo hajawahi kuchimbwa kabisa, nao wanataka kuwekeza. Ukienda kule Lake Tanganyika tunataka kuanza kuchimba helium, madini ambayo ni ghali na watu wanaoyazalisha duniani ni nchi chache tu kama Marekani na Qatar. Sasa huo ni uwekezaji mkubwa. Sasa achilia mbali wale wanaomba mining licenses kwenye maeneo mbalimbali, madini ya vito, madini ya dhahabu, wako wengi. Na hata ukisema ukienda ofisini kwangu utakuta kuna watu wengi wote wanataka concessions hizo ili waweze kuwekeza kwenye madini. Kama ingekuwa kweli kwamba wawekezaji wanakimbia, basi tusingekuwa tunawapata wote hao. Na wengi kwa kweli wako kwenye hatua mbalimbali za kuomba. Changamoto tulionayo, wengi wanakuja kuwekeza kupitia migongo ya Watanzania wenzetu. Na Watanzania hawawapi utaratibu mzuri. Wanawadanganya huko, wanafunga mikataba huko kimya kimya, baadaye wale wageni wanakuja kuonekana kwamba wameibiwa, na inatupa fedheha kubwa na aibu kwa nchi. Kwa hiyo nitaka kusema tu kwamba uwekezaji umeongezeka kutokana na inflow ya watu ambao wanataka kuwekeza. Sasa imehama. Sasa hivi wako mabalozi wanakuja kabisa na block ya watu. Mfano balozi wa Canada aliomba appointment ya kuleta wawekezaji wake. Urusi wameomba appointment ya kuleta wawekezaji wao.
Sorry, nani?
Urusi.
Okay.
China wameomba appointment ya kuleta wawekezaji wa Kichina kuja kuzungumza na serikali kuona kuna fursa gani za kufanya. India serikali yenyewe walikuja, wawakilishi wake wakaja hapa kuja kutafuta fursa za kuwekeza. Kwa hiyo ni kwamba uvutiaji wa uwekezaji tuko vizuri sana kwa sasa, tuko vizuri sana na watu wengi wameelewa. Nia yetu ya serikali sio kuwabinya wawekezaji. Nia yetu ni kwamba tuwe na shughuli ambazo ni win-win, Watanzania wapate na mwekezaji apate. Tuondoe rushwa, tuondoe urasimu, watu wafanye kazi, na hicho ndo tunachotaka, na naamini wawekezaji wengi wamekielewa, ndio maana wanakuja kwa wingi.
Subscribe MCL Digital.